Kalala Mayele. Watu wanazungumza sana kwa nini hajaenda South Africa hata kuwapa mkono wa kwaheri au mkono wa baraka Young African. Kwa nini aende kwa Simba? Na kwa nini hawape mbinu Simba kuwakabili Al Ahly? Una kitu gani cha kuambia Lauzinho kuhusu hili hapa sakata zito ambalo lina trendi kwa muda huu mitandaoni kuhusu Fiston Mayele kutembelea kambini kwa Simba huko nchini Misri, Cairo?
Kwanza mtu alishakwambia kabisa kwamba hii timu ni ya majini. Kwa hiyo jua unavyojua kwamba hawezi kwenda kwa sehemu ya majini. Na Fiston Kalala Mayele unajua kabisa ni mchezaji mkubwa na ni striker, ni top striker mzuri sana. Na Fiston Kalala Mayele anachezea katika ligi ya Egypt ambayo anacheza katika timu ya Pyramid. Na alishacheza na Al Ahly, anawajua na anawajua vizuri. That's why aliamua kuwapa mbinu Simba Sports Club. Na ukiangalia katika ile video Fiston Kalala Mayele aliongea na watu watatu. Aliongea na Clatous Chota Chama, aliongea na Fabrice Luamba Ngoma na akaongea na nani huyu Willy Essomba Onana. Na katika maongezi yake Fiston Kalala Mayele aliwaambia kabisa watulie na wasio na wasiwasi. Al Ahly inayofahamika ya miaka yote sio Al Ahly ya sasa hivi. Imedrop kidogo. Al Ahly sio ile ambayo watu wanaizania. Japo tunatakiwa kuwaheshimu na ni timu ambayo ni mtetezi. Ni mtetezi nikimaanisha kwamba anagombania ubingwa wake wa hili kombe. Amechukua yeye last season. Kwa hiyo alichowaambia tu na kusema kwamba hii mechi itaamuliwa na Clatous Chota Chama kwa sababu ameona kuna kitu na amewapa mbinu nyingi na amefuatilia sana michezo, na hata mchezo juzi alikuwepo Fiston Kalala Mayele, na nadhani pia tulimuona katika sehemu zetu nyeti viunga vya maeneo ya Tabata akiwa na Saido Tiba. Kwa hiyo na imani mambo yataenda vizuri katika klabu ya Simba Sports Club.
Unafikiri kwa nini asiongee na wachezaji wengine akaongea na wachezaji hao watatu? Inonga Baka inasemekana ameongea naye sana, lakini Chama, lakini Fabrice Ngoma ameongea nao sana. Unafikiri kwa nini hichi kikao ameamua kuweka kwa hawa watu watatu, wakati Simba kuna wachezaji wengi wazuri na wenye uwezo? Kwa nini amechagua hawa wachezaji hao watatu tofauti na wachezaji wengine?
Ukiangalia hawa ndio wachezaji wanaweza wakaimudu mechi na kuimaliza. Ukiangalia Clatous Chota Chama ana kiwango kikubwa, na ukiangalia Fabrice Ngoma ndio muhimili wa Simba. Ukimwangalia Inonga Baka Varane ni beki wetu, na juzi alifanya makosa madogo. Kwa hiyo Mayele alizidi kumrekebisha na kumwambia kwamba isije ikatokea tena akafanya makosa kama yale, kwa sababu yale makosa ndio yaliyosababisha mpaka wale jamaa wakapata chance ile ile. Laiti angefanya utulivu, usinge kutokea na chance na tungeweza kupata magoli zaidi ya yale, na pia tungecheza mechi bila pressure. Kwa hiyo ninachotaka kusema mimi kwamba huyu Fabrice Ngoma ni ukiangalia katika kiungo alicheza vizuri, lakini kulikuwa kuna makosa kidogo, alikuwa sana iko chini. Kwa hiyo pia alimpa mbinu za kuweza kufanyaje kuelekea pale upande wa juu kuweza kwenda kufanyaje kuiface ile Al Ahly kwenda kushambulia. Clatous Chota Chama alitengeneza nafasi nyingi, watu wakutendea haki, na yeye mwenyewe pia kuna nafasi alizikosa. Kwa hiyo alichomwambia tu ni mbinu zaidi ya kumfunga yule golikipa na ni mbinu zaidi ya kuwapita wale mabeki ili aweze kucreate chance nyingi ili watu waweze kufunga. Ndio maana ukamwona Fiston Kalala Mayele ameweka kitimoto wa watu watatu sana sana kwa hapa vingi, ila pia General aliongea pia na wachezaji wa Simba, na pia tunataraji pia kumuona Fiston Mayele mwakani katika viungo vya Simba Sports Club.
Unafikiri ni kitu gani ambacho ameongea sana zaidi ya wachezaji watatu, kikao ambacho hata mwenyekiti wa Simba hajaruhusiwa kuhudhuria katika hicho kikao? Unafikiri ni nini? Na kocha Benchikha alivyomuona Fiston Mayele alikuwa na furaha sana. Unafikiri ni kipi ambacho wamewaambia wachezaji hao watatu? Watu wanatamani sana kukijua. Hebu tudodosee kidogo, Lauzinho.
Ukiangalia Fiston Kalala Mayele ni mtu ambaye anaifahamu ligi ya Misri na amecheza kwa takriban huu msimu unaendea mwisho. Kwa hiyo kwa yeye anaweza kuelezea vile vitu ambavyo anaviona kiupande wake, kwa sababu kiufundi zaidi huwezi ukasema kwamba nyinyi Simba mnaijua Al Ahly ndio mtaweza kuidefeat. Kuna watu ambao wanacheza ligi yao wanawafuatilia na wanajua, na yeye mwenyewe anakaa na Pyramid ana Kuna watu mafundi wanajua udhaifu wa Al Ahly ikoje. Kwa hiyo yale madhaifu ambayo ameyasikia katika klabu yake ndio amekuja kushare na nani? Simba Sports Club. Unajua Mayele ana mapenzi sana na Simba Sports Club. Watu wasipolijua. Mayele anaipenda sana Simba. Alienda kuchezea Yanga tu kwa sababu ni vile tu imetokea, lakini anaipenda sana Simba Sports Club. That's why unamuona, kwani hawa nini viewers walienda kule Egypt, lakini ukuona kabisa Fiston Kalala Mayele kutia miguu yake, kwa sababu wangemzidi kumtia zongo jingine la majini akashindwa hata kuicheza huo mpira. Kwa hiyo alichokiamua yeye kwenda kwenye timu ya wastaarabu, timu ambayo haina makando kando, haina chochote, haina misaada kupelekwa na mashabiki, haina misaada yoyote ya kwenda kusaidiwa saidiwa. That's why ukamuona Mayele ana share vile vitu vyake, ana share, anawapa vile vitu Simba Sports Club ili mradi waweze kufanyaje kushinda hiyo mechi. Na imani inshallah bikudratillah tunaweza tukashinda hiyo mechi kesho na tukaishangaza dunia. Na wale ambao waliolipiwa nauli na kupewa pesa za Pampers, kesho na imani watakikuta walichokifata huko Afrika Kusini.
Dakika 30 nzima kama sio 20 kuna kitu hivi tumemwona Benchika akizungumza na Fiston Kalala Mayele. Unafikiri ni kitu gani ambacho wamezungumza Fiston Mayele pamoja na kocha? Unafikiri ni nyapia nyapia ya saini au vipi? Hebu tudodosee kidogo la uzinyo.
Benchika anamjua Fiston Kalala Mayele, amecheza naye na katika mechi ya USM Alger versus Young Africa hapa jijini Dar es Salaam, Fiston Kalala Mayele ndo mtu pekee aliweza kufunga lile goli lake moja na kwenda kwenye mzunguko wa pili wa kule wakashinda pia goli moja. Kwa hiyo Mayele anamfahamu vizuri Benchika na Benchika anamfahamu vizuri Mayele. Kwa hiyo hakuna kocha asiyependa kukaa na mchezaji mzuri, kukaa na mchezaji bora na kushare vitu vyao, kwa sababu sisi tuna mastriker na ukiangalia tumekosa a lot of chances. Kwa hiyo yeye anamtumia yule na ameongea naye yule pia kuweza kufanyaje kushare idea zake. Japo wewe ni kocha, lakini kuna vitu vingine mchezaji anavyo vinaweza vikasaidia pia katika timu. That's why Mayele ameenda kushare vitu vyake pale, ameenda kushare mambo nini namna moja au nyingine ili iweze kufanyaje kuwasaidia Fidini Simba Sports Club kuweza kuwini hiyo nini mechi yao ya kesho dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo kwangu mimi Benchika amefanya kitu kizuri, na pia ukiangalia Mayele ile klabu yake ana raha, ana furaha. Kwa hiyo anataka pia katika kurudi katika hii ligi yetu ya Tanzania ili aweze kufanyaje kuwika zaidi na pia kuweza kufanikisha ndoto zake.
Unafikiri ni kitu gani ambacho amezungumza pale mwishoni na Ahmed hala akasema kwamba ipo siku moja atatamani kucheza hata na Chama karibu msimu ukimalizika?
Zile ni kasema, lakini kiuhalisia Fiston Kalala Mayele tushamalizana naye. Tunasubiri tu muda ufike, dirisha litakalofunguliwa Fiston Kalala Mayele mtamuona, kijana wangu Faisal Salum Foseli mtamuona, viunga vya Simba Sports Club. Yani hapo information hapo itakuwa ni hatari. Na Benchika kuna mashine zitaletwa kutoka mataifa mbalimbali. Sasa hivi tutavunja kibubu, tutaingia sokoni, hatutaki tena unyonge, tunataka sasa hivi sio nusu finali. Sasa hivi tutataka kwenda direct to finali kwa sababu tutaandaa bunduki za kutosha na kocha tunaye mzuri Abdelhak Benchika from Algeria, Algiers. Kwa hiyo tutakachokifanya sisi ni kuiboresha timu yetu ili baadaye tukija back to back mara 10 tunataka tulichukue kombe na tunataka pia kuwashangaza dunia. Tunachukua kombe la CAF na kulileta hapa Tanzania ili liwe yani tuseme utalii wa Tanzania. Tunalipeleka mlima Kilimanjaro, linakaa siku 5 pale juu, linapigwa tuna baridi na upepo, then tutalishusha, tutalipeleka Serengeti tukapige picha na wanyama. Simba mwenyewe yule ataekewa karibu, atapiga nalo picha, alafu tutarudi nalo ili tuliweke pale makumbusho siku kadhaa, iwe kama nini makumbusho ya taifa, ili kuweza kuonyesha kwamba Simba wameweza kulichukua ili kombe na wameweza kuipa heshima nchi yetu ya Tanzania. Japokuwa tunaonekana hatuna thamani hapa kwenye nchi yetu kwa sababu timu zimeshiriki mbili, lakini moja ndo imeyele mama, misaada imepelekwa mashabiki. Sisi tushazoea kuingia na hela, sisi hatujazoea ile ndulele, lakini sisi tutashukuru tu kutokana na hichi kitu kilichofanya. Bikudratillah, Mwenyezi Mungu ataonyesha kitu, kwa sababu wachezaji wa Simba wamekiona hichi kitu, kimewauma, kimewapeni, ndio kimewazidi kuwapa morali na nguvu, ili pale International Airport Terminal 3 Julius Kambarage Nyerere International Airport, tunakuja kuipokea mashujaa wetu wa Simba Sports Club wakimnyoa mtu 3 au goli 2 huko Misri pale katika viungo vya Misri, alafu tukirudi na mashujaa wetu tutawafanyia kitu cha surprise, wenyewe hawatuamini. Yaani tunawafanyia kitu wenyewe hawatuamini. Insha Allah timu yetu tukimtanguliza Mwenyezi Mungu tutashinda. Wao wameweza kupata goli moja, sisi tunashindwaje? Tutaweza kupata goli zaidi ya moja kwa sababu tume create nafasi na Fiston Kalala Mayele ameongeza ujuzi wake, na imani insha Allah bikudratillah tutafanikiwa na tutashinda na tutakuja kuonyesha yani dunia yani tuseme Afrika itatikisika na dunia nzima itakuja kuona Simba Sports Club ameenda kupendua matokeo pale pale Cairo, alafu tunakuja kuwapokea washujaa wetu. Hawatoenda na gari, tutawabeba wale wachezaji mmoja mmoja, yani tutatembea nao yani juu kwa juu, yani hawatopanda gari, yani watu ni kuwabeba tukuja nao mbio mpaka Kariakoo.
Historia itajirudia.
Yani itajirudia, yani zile kama Mkapa alishuka akaona vijana wake kwa vile wameshinda, wamemtoa Zamalek. Na kipindi hichi hichi Mama Samia Suluhu Hassan atatoka kwenye ziara zake, atakuja kukuta umati, atatengeneza uwanja mwingine kama sio Dodoma au hata Tanga, ataweka uwanja mwingine wa kimataifa ambao utakuja kuwa historia ya Simba kuja kuqualify. Na imani hilo inshallah na tutaweza.
Na kesho michezo hiyo miwili na ambayo inaenda kuhitimisha katika hii raundi ya mwisho Lauzinho, una kitu gani cha kusema katika timu zetu zote mbili ambazo zinashiriki mashindano haya kwa Simba na Yanga? Neno moja la kumalizia.
Neno moja kwa Simba Sports Club, nianze kwanza na mnyama. Wachezaji wasio na hofu, sababu najua hawana hofu, washacheza sana na Al Ahly. Ni timu ya kawaida, wachezaji wale wana miguu miwili, hata kama quality player nini the quality zao ni kubwa kutokana na bei zao, lakini uwanjani watu waangalie vitu hivi. Uwanjani watu wanaangalia vitu vitatu: time, watu wanaangalia na consistency yako, watu wanaangalia na chances zako unazozipata. Kwa hiyo sisi tutaenda kutimiza majukumu yetu. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wasiwe na wasiwasi, sisi tuko pamoja nao, tutawapigia dua, tutawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Umeona, tukishaombea kwa Mwenyezi Mungu na imani dua zitafika na wao wataweza kuwini na kushinda mechi hiyo, na watawashangaza watu. Na pale katika uwanja wao wa Cairo pale International Stadium, wale mashabiki wao kwa sababu wanaingia 70,000, yani hii ya Bongo kuna 60,000 unaongeza na 10, kwa hiyo wao itakuwa ni 70,000, lakini wale wa mashabiki 70,000 watakaa kimya pale na kuja kuwaduaza Simba Sports Club pale. Na nikija upande wa pili, Young Africa wameenda South Africa kule, wasicheze kama walivyocheza huku, wasijiamini wakasema wanaenda kumtoa Masanda Wena. Masanda Wena yuko nyumbani, na ukiangalia yule jamaa pale nyumbani akiwa kwao, huyu Al Ahly alishachukua 5, alishachukua mikono ya nyani kama mara mbili. Kwa hiyo yeye akienda na huu ushabiki wao wa wachezaji washabiki wao wanavyowadanganya, watachukua mikono ya nyani waje kuaibisha taifa. Wao waingie kwa discipline, wamheshimu mpinzani, na wakipata chance wazitumie. So wakipata chance waanza kutetemeka mbele ya makipa, waanza kuwapa mipira makipa, itawakosti. Yangu ni haya.
Shukran sana.